Lakini tunajua nyinyi ni majasiri kweli kweli. Tukiwapateni nyinyi tunakomboa hii nchi ndani ya siku mbili. Nyinyi na wengine wote wanaharakati na watu waliouawa ndugu zao, tutaunganisha hii ngoma, itaongea lugha moja wazee. CCM wamekuja na kapropaganda kao ka msikubali kuwasikiliza watu wa nje. Sisi tunakuja na propaganda tu, sio propaganda, tunakuja na msemo wa kwamba Tanganyika ni yetu sote na sisi ni wamoja na tutaongea lugha moja mpaka tupate uhuru. Sisi ni wamoja, tunaongea lugha moja, Tanganyika ni ya kwetu na Watanganyika ndo sisi. Astaghfirullah lazim. Hiyo inaunganisha Chadema ndani, inaunganisha Roman Catholic. Sisahau bwana mzee wetu mzee Father Kitime. Mimi ni Muislamu lakini Father Kitime nampa asalamu alaikum. Aligongwa nyundo ya ubongo, aligongwa nyundo ya ubongo na wahuni. Kwa hiyo wa Roman Catholic bado mnayo kazi hapa, hatujamalizana na uchunguzi hajawahi kufanyika mzee. Mtu mkubwa kama mzee Father Kitime anagongwa nyundo ya ubongo, anaanguka, anazimia, anaenda kulazwa siku kadhaa, hakuna kinachofanyika, hakuna uchunguzi, hakuna fulani kakamatwa, hakuna nani, na ngoma imeenda kimya kimya mpaka leo. Nani anapenda hayo mambo? Nani anapenda hayo mambo? Nani? Hayupo, na uhakika hayupo. Hasira hiyo tukaunganisha, tukawa moja. Wallahi nawapieni ndugu zangu. Ndiyo, kujifunza ni akili. Kurudi nyuma ukajifunza wapi ulipokosea ni akili. Sasa nikiongea haya huku chini, na wewe mfuko wako huo wallet ifunguke, kuongezea pale kwa ndugu yetu kaka Elderic. Utamu na uchungu vinaenda sambamba, maana ukiongea swala la pesa linakuwa na kauchungu uchungu kidogo. Ukiongea hizi za kufurahisha, watu wanafurahi shehe. Watu wanafurahi. Sasa usifurahi tu, na mfuko uende sambamba na hiki ninachokisema. Bwana kaka yetu kaka Elderic, mmeelewa kwamba pale ameongea yote leo. Urafiki wetu, undugu wetu, familia yetu ambayo tumetengeneza ndani ya Sauti ya Tanzania haiwezi kutenganishwa na mtu yoyote. Tunaziba nyumba yetu kwanza. Nyumba yetu na maana ndugu zetu wa Sauti ya Tanzania, hatuwezi kubali ndugu zetu wa Sauti ya Tanzania wapate matatizo. Unaona bwana, alafu tukaenda kuziba nyumba ya jirani, inakuwa ni hiyo ni dhahma kwa dini ya Kiislamu inaitwa dhahma, msiba. Tumshikashike, sio kumshikashika unavyofikiria wewe. Nasema tumshike, tumfute machozi kaka yetu, mdogo wetu Elderic, tuko naye, tumwambie asikate tamaa. Bwana Samia akifa utarudi Tanzania, kwa sababu Samia bado yupo, hajafa. Wewe shikilia bomba kaka, shikilia bomba hapo ulipo, shikilia bomba, hakuna kuachia. Ukilala njaa wewe piga kimya kimya tu pale, wewe njoo hapa ndani ya Sauti ya Tanzania, utashindia chai sawa. Biashara zimekufa sawa, utapata biashara nyingine mamilioni na mamilioni ya biashara yatakuja akishaondoka huyu Samia. Kwa nyakati hizi huwezi kurudi Tanzania my brother. Hata leo hii useme unaokoka, unarudi CCM, kutokana wanajua kwamba huyu ni Sauti ya Tanzania, alishawahi kunisema vibaya, watakupoteza tu, watakupoteza tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi wote ambao wako nje nawatia moyo, tunawatia moyo, endeleeni kushikilia bomba. Yaani hii ushaivulia maji, huwezi kusema sasa nilikuja Sauti ya Tanzania kufanya nini sasa, maana nayo yapitia ni mimi tu, nateseka mimi na familia yangu, mambo gani haya niliingia haya sasa, kwa sababu siwezi kumuona mke wangu, siwezi kuwaona watoto wangu, na mimi ndo nalala njaa. No, shikilia kaka, ujasiri ni kupita kwenye nyakati ngumu, zile nyakati za ujana, furaha, wanaimba wenyewe ni kushikilia bomba. Safari hii tunashikilia bomba, safari hii tunashikilia bomba mpaka huyu mama afe. Mama akifa akatoka Tanzania nchi yetu na CCM ikaanguka, tutarudi kuwa wazuri sana, tutarudi kuwa na furaha, nyuso zetu zitakuwa zina bashasha zenye furaha. Ndio maana tunasema Samia must go, wahuni wote wa CCM ni must go, sio kubembelezana, ni must. Naongea haya nikiwa nina furaha kwamba Celestini amelambwa leo. Celestini amelambwa, ndio amelambwa na barua na ndo haya nasema.
Nyakati za Mwamba ulikuwa huwezi kuyaona haya mambo. Nyakati za Mwamba, chama kikuwa chini ya Mwamba. Nyakati baada ya kufanya mapinduzi, sio mapinduzi, baada ya kufanya demokrasia kama chama kinavyojiita cha demokrasia. Demokrasia ikaleta utawala mpya na kwamba wananchi wana nguvu, wasikilize wananchi. Leo ukifanya press ukatukana chama, kabla hujafika mlangoni utaambatana na barua ya kwamba tukutane chama cha Chauma bwana, hii ngoma huku haukufai, huku pawezi kaka. Unahamia Chauma ama unaenda CCM. Yaani maana yake barua utakutana nayo kwamba kwa heri mwalimu, ndo maana yake. Na hii haina mpaka ushirikishe kamati, sijui twende kwenye kamati kuu. Kamati kuu, mimi siwezi kufukuzwa mpaka kamati kuu ije. Hakuna cha kamati kuu, hakuna cha mavi ya kamati kuu, unalambwa wewe peke yako mzee. Hiyo ndo utawala mpya wa chama pendwa leo hii inavyofanya kazi. Sasa Mungu akupe nini rafiki yangu? Hebu nicheke kihaya mimi. Hasalala. Mungu akupe nini ndugu yangu? Muombe Mungu akusaidie kila siku, uwe na viongozi wanaosikiliza. Hata hapa ndani ya Sauti ya Tanzania bwana Chilipweli, saa nyingine wewe tunamdai kichwa hapa. Bro, hii inaendaje hii mzee? Bwana ataruka huku, ataruka huku, tutamng'ang'ania kweli. Yaani akienda pale tunamng'ang'ania, anarudi anakwambia, aise kweli bwana, pale mlikuwa mko sahihi kweli kweli. Huo ndo uongozi, na ndo maana tunabadilisha serikali ndani ya Tanzania. Tunataka tubadilishe mambo, wananchi wasitekwe, wananchi wasiumizwe, wananchi wawe na nguvu, vijana wa Gen Z wapate maisha mazuri, wahoji, wawe na uwezo wa kuhoji, wawe na uwezo wa kuhoji. Hiki hakiendi, no, hiki hapana. Sio mtu akihoji anyofolewe kichwa, mtu akihoji achinjwe, mtu akihoji apotee, familia ianze kulia. Unakula kwa kiboko. Alafu kuna kiongozi mmoja bwana, nchi hii inachekesha sana. Kuna kiongozi mmoja alisema, nyinyi wa Tanzania shukuruni, shukuruni sana kwamba anayeongoza ni huyu mama. Nyinyi mngelikuwa mnaongozwa na Museveni mngelitia adabu, mngelikuwa mnaropoka hayo maneno. Museveni ana uwezo wa kupata hata kama umejificha Mississippi, hata kama umejificha wapi kule Alabama, hata ukijificha huko ndani ndani huko wapi Springfield, Missouri, utafikiwa tu. Jamaa aliniambia hivyo, akasema shukuruni hiyo, kama hata wewe upo UK angelikuwa ni Museveni. Mnafanya hivyo kwa sababu huyu ni mwanamke, mnafanya hivyo kwa sababu huyu ni mama. Fikiria angelikuwa ni Museveni. Alafu hilo naongea hivyo ni Tanzania mzee, yani linatafuta uafadhali, yani nasema labda hili bibi jinamizi lina uafadhali, yani nchi ya vilaza hii, nchi ina matatizo hii, inahitaji maombi. Huyo naye yumo naye kwenye maharakati huyo, huyo naye ni Mtanzania yumo, wakiita maandamano naye yumo. Anajitokeza na yeye anavaa katisheti kake, anakuja kifua mbele, anaongea hivyo baba babake, kuba babake, kuba babake. Hiyo ndo tunasema tutabadilisha hayo mambo yote. Umenyimwa akili, akili utaipata. Una matatizo ya akili, tutaongea mambo hapa mpaka akili itakaa sawa. Tumegundua tatizo la Watanzania sio kuandamana. Tatizo la Watanzania ni elimu na hawana akili. Elimu inakuletea elimu mbaya, inatengeneza mazingira ya kutokuwa na akili. Ukipata elimu mbaya unakosa akili. Narudia tena, matatizo ya Watanzania wengi mpaka ndani kule Kolomije, Kemondo, uende Bumbuli, uende kule Chikopero, uende Mbarali kule ndani, matatizo ya Watanzania wengi sio kuandamana. Matatizo ya Watanzania ni elimu, na elimu ndio inatengeneza ujinga, unakosa akili, uelevu, kupevuka kwa kujua mambo kwenye ubongo kunakosekana. Kwa hiyo Mtanzania analishwa ujinga ndani ya dakika 0 anageuka. Akiambiwa hapa bwana Ruge huyo usimsikilize, anatumiwa na mabeberu, hapo alipo hapo anapata mshahara wake mzuri tu. Mtu anaanza hivi kweli kweli hivi kweli, ndio maana kweli bwana anatumika bwana. Unaona hiyo ni tatizo. Hiyo sio tatizo ya kuandamana, hiyo ni tatizo, huyu amekosa elimu. Hiyo ndio tunayoiface sasa hivi. Matatizo sasa hivi ndio tunayo hayo.
Wananchi wanaweza kwenda kwenye shindano la tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Mtu mmoja pale akataka kuleta siasa na uchawa, wakapiga makelele pale, lakini ukiwaambia kuandamana wanashindwa. Lakini pale wanaweza kusema hatutaki siasa, hatutaki siasa, toa siasa kwenye burudani, toa siasa. Lakini huyo ukimwambia njoo uandamane shehe, shehe njoo uandamane, anakwambia shehe, wewe unayeniambia niandamane, njoo na wewe tuandamane wote. Wewe huko unakula baga hapo, alafu unaniambia njoo. Hayo ni matatizo ya akili na elimu. So Watanzania wanahitaji elimu, tumegundua hilo, elimu ya kujitambua, elimu ya uraia na uzalendo. Leo naongea sana leo, naongea sana, nafurahi kwa sababu bwana Celestini Kalambwa kichwa na Chadema inafanya kazi. Ndio maana naongea sana, nimefurahi, yani moyo umejaa bashasha kwelikweli. So matatizo ya Watanzania ni elimu, ndio maana wanapata mchafukoge. Leo nawaambia tuandamane, mtu anakuambia tuandamane kwa sababu gani kaka? Kwani nimekosa kitu gani nyumbani? Nina ugali, nimeshiba, maharage yapo, mafuta ya kula yapo, kwa mangi naenda pale napata kasukari. Nyumbani kunapikwa, moshi unawaka nyumbani, chakula kipo nyumbani. So kuandamana tukusubirishe kidogo. Huyo ni tatizo la elimu. Ndio huyo huyo. Kwa hiyo elimu wakipata vizuri, wakaelezwa vizuri, wakaambiwa vizuri, wakatiwa uchungu vizuri na mipango mizuri, itazaa mambo mazuri. Huo ni ukweli mzee. By the way, ndugu zangu wote Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unanisikiliza huko pande zipi, nikupe assalamu alaikum. Bwana. Kuna ndugu yangu mmoja akaniambia, Kaka Ruge, hii ni siku ya tatu hujaposti kitu chochote kwenye Insta, umenunuliwa? Hapana, sijanunuliwa. Nilijipa kabreki kidogo, ndugu zanguni, kidogo, lakini nikasema nitabaki Sauti ya Tanzania huku kwenye mitandao TikTok na hii Instagram naipumzisha kidogo. Bwana. Kwanza ngoja nianze na huku kwenye sauti huku, kwenye familia huku. Huku ngoja kwanza niendeleze. Na huko nitakuja pia. Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe elimu, tuambie Watanzania matatizo wanayoyakumba kila siku, matatizo ya uraia, elimu ya uraia, elimu ya kujitambua, maumivu, utekaji. Kama bwana Mwampopo huyu anakuja kuongea masuala ya vikundi vya ugaidi kwamba ugaidi Tanzania. Hebu fikiria, mtu anaweza akasema ugaidi kwa Tanzania, mimi acha niwe gaidi. Watu wanasema oh, una kikundi cha ndio, nina kikundi cha ugaidi ambacho cha kutetea wananchi, na yupo hajafunguliwa mashtaka na anadunda na anaendelea kufanya press nyingine. Hizo ni double standard, na ndio hiyo tunawaambia Watanzania maneno kama haya ya waingie kichwani, wapate hasira, waandamane.